Naam, umewadia wakati wa pita pita za kwangu mpendwa msikilizaji, na nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu tu basi moja kwa moja niweze kuangazia kwa kiduchu tu. Nikaanzia kule pwani, Pumwani ama pwani, eneo la Likoni, ambapo si kuna jamaa mmoja wa hapa alitibua mpango wa binti yake kutaka kumtema mme wake ili aolewe na mwanaume mwingine. Unajua inashangaza, unapata msichana ameolewa, ako vizuri, anaishi na mme wake, lakini anafika mahali anasema unajua nimepata mwingine, anaanza kuambia marafiki zake, nimepata mwingine ambaye ako na pesa kuliko yule ambaye niko na yeye. Kwa hivyo anataka kuacha mme wake ili aolewe na mwingine ambaye ana pesa kuliko yule aliyonaye. Unajua ni mambo ya kushangaza sana. Wafuata pesa hujui zilitoka wapi. Kwa hivyo babaka aliposikia akajua njama ya msichana wake, alienda akamwambia, we ukifanya hivyo nitakana kwamba hukuwahi kuwa mtoto wangu, nitakukataa kama mtoto wangu. Kwa hivyo baba akakataa katakata mpaka msichana ikabidi akubali yaishe. Kwa hivyo basi nafikiri wazazi tungekuwa wakali hivyo, kuna vitu zingine hazingekuwa zinafanyika. Ilifanyika wapi? Likoni. Kongole kwa huyu mzee bana, akafanya kazi nzuri. Na naposema kongole kwa huyu mzee, nikavuka mpaka eneo la Ndanai kule Sotik. Na kuna kisa kingine kule Ndanai kule Sotik ambacho kilifanyika, ambapo inasemekana kuna jamaa mmoja wa hapa ambaye basi alipata nafuu. Yasemekana kwamba huyu mwanaume majuzi tu alitofautiana na mke wake na mke wake akaenda. Kisa na maana mke wake alipata gundua kwamba huyu mwanaume si mwaminifu kwa ndoa. Kwa hivyo akakanyaga kiguu na njia, akaishia akaenda kwao. Jamaa akabaki peke yake. Unajua hata watu ambao hawako waaminifu kwa ndoa zao bado wanataka wake zao, lakini sijui nini wapeleka kule nje. Anyway, kwa hivyo alipokuwa akikaa anawaza, ameanza kupika mwenyewe, anashindwa sasa nilifanya nini? Akiwa tu ana regret hivyo, baada ya kama siku kadhaa hivi akashtukia, he, mlango unabishwa. Ako jikoni anapika, na anabisha. Akapata ni father in law. Father in law akamwambia, my son, nimekuletea mke. Alikuwa ametoroka ndio, lakini nimekurudishia. Kijana akashangaa, unajua amedua, anashindwa, mzee anataka kuniletea msomo nini? Mzee akamwambia, no, uliniletea mahari nzuri na singependa mtofautiane, lakini wewe koma kabisa mambo ya kutokuwa mwaminifu, tunza ndoa yako. Ningependa muishi kwa upendo kwa pamoja, lakini usiende kule nje tena, kuwa mwaminifu na muishi vizuri na msichana wangu. Imagine mzee anakuletea binti yake. Hey, wazee kama bado wapo kumbe. Anyway, nikatoka kule Sotik nikavuka mpaka eneo la Kiganjo hapa Kiambu, ambapo kuna mwalimu mmoja tajika sana, mwalimu ana heshima zake, lakini la kushangaza ni kwamba huyo mwalimu majuzi amepatikana barabarani amelewa, licha ya kwamba rais amekataza mambo ya pombe, amepatikana barabarani amelewa, Kiambu, Kiganjo hapa Kiambu, amelewa na kuharibia zaidi, wanafunzi wakaona mwalimu wao amejisusulia. Yani mwalimu amejisusulia. Sasa ni picha gani? Shule zikifunguliwa wanafunzi watamuonaje? Tabia mbaya. Anyway, kujaibisha, lakini ni mwalimu ni mwalimu, semi kitu, niachie pale. Nimalizie eneo la Mananja kule Makueni, ambapo basi yasemekana kwamba mkazi mmoja wa hapa alilipuka kwa hasira mkewe alipotumiwa zawadi kemkem na mpenzi wake wa zamani siku ya kuadhimisha kuzaliwa kwake. Na duru zinasema kwamba ingawa msichana huyo aliachana na jamaa huyo miaka kadhaa iliyopita, alikumbuka na kumtumia zawadi. Cha kushangaza ni kwamba dada huyo alipofungua kifurushi alichotumiwa alipata mkufu wa bei ghali na pete. Ala, wasikia? Yani akapata jamaa ameleta mkufu, ameleta pete zile za bei ghali. Lakini jamaa akaangalia, unajua uko na mme wako na zawadi umeletewa za expensive zile ambazo hujainunuliwa na mme wako, utadu? Kwa hivyo mke akafurahi, akachukua kale kamkufu akavaa. Wacha na mme wake akamuona, wacha mme wake akawaka. Unakubalije? Mbona huyu ni ex wako, bla bla bla. Je, huyu mwanadada alifanya vizuri kupokea zawadi kutoka kwa ex wake? Is it okay? Na je, mwanaume alikuwa na haki ya kuzusha licha kwamba yeye ndiye amemuoa? Hizi ni zawadi tu amemletea, kwa hivyo zina issue yoyote? Haya ndio pita pita za kwangu. Endelea kutafakari zaidi. Sijui nawe angalikuwa ni wewe huyu mwanaume ungefanya, na angalikuwa ni wewe huyu dada umeletewa gold ya kuweka kwa shingo, umeletewa gold pete. Sasa hiyo pete atavaa kama ya engagement ama sijui. Anyway, ndio pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji. Tafakari zaidi juu ya hayo. Make sure ukienda, kama unasikiza radio, enda pale kwenye YouTube tafuta Victor Mandala, hii pita pita za kwangu, Victor Mandala pita pita za kwangu, alafu subscribe pale kwenye YouTube. Kama una watch hapo chini kuna neno subscribe kwenye video hiyo, alafu make sure umesubscribe pale. Mungu akutende wema napo kamilisha sehemu hiyo ya pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Wewe Omariba huyo na haja subscribe, wewe subscribe. Okay, sawa.